Kwa jina naitwa Benedicto Chakaza Cosmas, ni mkurugenzi wa mipango, tafiti na TEHAMA Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, na pia ni team leader wa mradi wa elimu ya juu kwa uwezeshaji wa kiuchumi pale Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Kwanza kabisa napenda kutoa shukurani za dhati sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia kwa sapoti ya hali ya juu ambayo tunaipata hasa kupitia mradi wa uwezeshaji elimu ya juu kwa uwezeshaji wa kiuchumi. Ni kupitia mradi huu tumeweza kupata financing ambayo imeweza kutufanya tuweze kuzindua app hii leo hii, na tunaishukuru sana kwa sababu kama Bodi ya Mikopo tulitengewa kiasi cha US dola milioni 4 ili kuwezesha mpango huu, na pesa kubwa katika mradi huu ilielekezwa katika kuhakikisha kwamba mifumo ya TEHAMA pale Bodi ya Mikopo inafanya kazi vizuri ili tuweze kumsave au kumhudumia yule mteja wetu kwa hali na ufanisi wa hali ya juu. Tukiangalia kuna mambo mengi sana ambayo tumeafikia kupitia mradi huu, na jambo kubwa ni hili la mifumo kama nilivyosema, na mfumo huu ni pamoja na ule ambao unawawezesha wanafunzi kulipwa kwa wakati, tunaita digital disbursement solution, na ni mradi huu ambao kipengele kimojawapo ni katika kuwawezesha sasa wanafunzi kupata huduma zetu kwa ukaribu zaidi, na hii app imekuwa imewezekana baada ya kuboresha mifumo yetu na kuwezesha access ya information kutoka kwenye ile mifumo, na hivyo basi mfumo huu sasa unaweza kutumika kwa ufanisi na kuweza kuwasaidia wateja wetu kupata huduma zetu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tunapenda sana kushukuru kwanza serikali yetu pamoja na wizara yetu ambayo tumekuwa tukifanya nayo kwa kazi kwa ukaribu sana, pamoja na timu nzima ya HEET project ambayo imetuwezesha kufikia haya malengo ambayo bado tunaendelea kuyaweka katika mkakati bora zaidi ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taasisi. Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa, na tunaangalia future ambayo itakuwa ni bora zaidi kwa wateja wetu kuwawezesha kupata huduma ambayo wanastahili.